Tarehe 9 mwezi wa 12 1961, Brigedia wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Alexander Nyirenda aliunyanyua mwenge wa uhuru katika kilele cha mlima Kilimanjaro ikiwa ni mita 5895, hii ikiashiria kwamba anamulika mipaka ya nchi kwa maana ya kuleta amani pia pale ambapo hapana amani na kuleta faraja na matumaini pale ambapo hakuna matumaini. Desturi ya kukimbiza mwenge katika taifa la Tanzania imeendelea tangu kipindi hicho mpaka hivi sasa. Mwaka 2023, hata hivyo, mwenge wa uhuru pia ulikimbizwa katika mikoa ya Tanzania bara, lakini pia na upande wa Zanzibar. Vijana sita waliaminiwa kukimbiza mwenge huu katika mikoa yote ya Tanzania bara na upande wa Zanzibar. Mmoja kati ya vijana waliokimbiza mwenge wa uhuru kitaifa mwaka huu ni pamoja na Zainab Mbetu akitokea Kusini Unguja. Zainab anaweza akawa ni mmoja kati ya vijana wadogo zaidi kuwahi kukimbiza mwenge huu. Alikuwa na taswira ya aina yake katika ukimbizwaji, si tu katika waliompa nafasi na kumwamini ya kukimbiza mwenge, lakini pia hata mikoani huko alikokuwa alikuwa ni kivutio zaidi, hasa kwa vijana wadogo waliopo mashuleni na mitaani pia. Hicho ndicho ambacho kimetuvutia zaidi kukutana leo na Zainab kuzungumza baada ya kumaliza shughuli hii ya kitaifa kwa ajili ya kuweza kuhitimisha mwenge, lakini pia kwa maana ya kuzindua miradi mbalimbali pamoja na ukaguzi ambao wameweza kufanikisha katika mikoa yote ya Tanzania. Niko naye hapa kwa siku ya leo ambapo tutaweza kuzungumza naye mengi. Kwanza ni kumfahamu, lakini namna ambavyo safari yake nzima ya kukimbiza mwenge ilivyokuwa. Zainab, mambo vipi?
Poa za wewe?
Shwari, uko fresh?
Niko salama kabisa, alhamdulillah.
Kwanza hongera kwa kuhitimisha shughuli ya kukimbiza mwenge na ukafanikisha, hatimaye sasa uko mjini.
Asante sana, nashukuru sana.
Okay, kwa watu ambao labda hawakufahamu Zainab Mbetu, tunakufahamu tu hivyo, lakini Zainab hasa ni nani?
Mimi naitwa kwanza Zainab Hemedi Mbetu, natokea mkoa wa Kusini Unguja, wilaya ya Kati. Ni moja ya vijana sita walioaminiwa na taifa letu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kukimbiza mwenge wetu wa uhuru mwaka huu 2023.
Nafasi ya kuwa moja kati ya vijana sita wa kukimbiza mwenge mwaka huu uliipataje kwanza?
Nafasi hii niliomba, baada ya kuomba nikasubiria, mwisho wa siku nikapewa taarifa kwamba umechaguliwa kuwa mmoja kati ya wakimbiza mwenge wa uhuru kitaifa 2023, na nikamendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Nini kilikusukuma ukaomba hii nafasi ya kukimbiza mwenge? Je, ulikwisha kwa kuwaza kwamba natamani siku nikimbize au kuna kitu tu kilikuja ghafla ukaamua kukiomba?
Nilitamani nafasi kwa maana kwanza kukimbiza mwenge wa uhuru ni kwamba unaijua Tanzania nzima, na mimi ndo ilikuwa ni kama ni ndoto yangu kuijua nchi yangu zaidi.
Wakati unaomba na namna wewe mwenyewe ukijiangalia ulivyo mdogo, hakukukatisha tamaa, labda ukaona hili linaweza likawa kikwazo kwangu kwa upande wa kupewa na nafasi hiyo?
Haikunikatisha tamaa kwa maana nilitimiza tayari miaka 18. Kwa miaka 18 tayari ni mtu mzima, na ndio maana nikajiamini sana kuomba kukimbiza mwenge wa uhuru.
Na kwa upande wa taaluma yako wewe ni ipi?
Mimi nimesomea uhusiano wa kimataifa na diplomasia. Nina degree ya uhusiano wa kimataifa na diplomasia.
Ni wakati sasa ambapo umepata rasmi majibu kwamba Zainab ni moja kati ya wakimbiza mwenge kitaifa mwaka huu, ulijisikiaje kwanza na ulilipokeaje hilo?
Nilifurahi sana na nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hii nafasi, lakini pia nilishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Mwinyi na wizara zote zinazohusika na kuratibu mbio hizi za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa kuniamini kama kijana wa Kitanzania katika kwenda kukimbiza mwenge wetu wa uhuru.
Na kwa ujumla wote umepitia mikoa yote Tanzania bara na Zanzibar, miradi ya hasa ambayo mmeitembelea, kuizindua, mengine kuiwekea jiwe la msingi, miradi ile ikoje na imewapa taswira gani kwa ujumla ninyi kama wakimbiza mwenge?
Taswira leo tupa ni kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anafanya kazi kubwa sana. Nitoe mfano kama miradi ya maji. Huko wananchi wanafurahia sana, hasa akina mama wanaifurahia sana. Miradi ya barabara watu wanashukuru sana. Miradi ya elimu, maskuli ambayo yalikuwa yamejengwa zamani, baadhi ya Huko yani kipindi cha nyuma watu walikuwa wanasoma chini Darasani imejengwa tu darasa lakini chini mna watu wanakaa chini. Lakini pia ukuta sakafu tu, ile sakafu imetoboka toboka hapo chini, lakini sasa hivi watoto wanasoma kwenye tiles, majengo ni mazuri, wanakaa kwenye viti vizuri. Kwa hiyo jinsi gani ambavyo tunaona Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kufanya kazi kubwa sana ya kutuletea maendeleo sisi wana Tanzania, wananchi wa Tanzania. Lakini pia hata Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Daktari Hussein Ali Mwinyi anaendelea kufanya kazi kubwa sana. Barabara zinajengwa, lakini hata skuli zinajengwa, vituo vya afya. Kwa hiyo tunaona jinsi gani serikali zetu zote mbili zinavyoendelea kupiga kazi na zinavyoendelea kufanya kazi kubwa sana katika kuwaletea maendeleo wananchi wa Tanzania.
Wakati ambapo unakimbiza mwenge, watu wengi walikuwa wanapenda kukuita Zuchu, kwa sababu ya ile namna ambavyo una uwezo wakati wa kukabidhi mwenge labda kutoka wilaya moja ama mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, unapiga nyimbo kidogo ya Zuchu ikiwa ni sehemu ya kuwaburudisha watu na kuwaonesha upendo pia. Kwa nini Zuchu na si msanii mwingine ambaye ungeweza kuimba nyimbo zake?
Kwanza nina mahaba na Zuchu, kama msanii wa kike ambaye pia anaendelea anafanya vizuri sana kwenye hii tasnia yetu ya sanaa. Lakini pia wakati napata ile nafasi nikasema ni kitu gani cha ziada ambacho naweza nikakiongeza kwenye mbio za Mwenge wa Uhuru kuendelea kuwaburudisha au kujiburudisha sisi wananchi wa Tanzania. Kama tunavyojua mbio za Mwenge wa Uhuru pia ni shamra shamra, ni furaha ya siku. Kwa hiyo haikunia vigumu sana kuimba nyimbo za Zuchu, na ambapo kilikuwa kinanifurahisha sana watu nikiimba nyimbo za Zuchu watu wanasogea, wanaendelea kufurahi, wanaendelea pia kusikiliza, pia hata inakuwa ni rahisi kusikiliza ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2023. Kwa sasa haikuniwia ugumu, na mimi pia nilikuwa nafurahia jinsi ambavyo wananchi wenzangu walivyokuwa wanafurahia.
Ulishawahi kukutana na Zuchu labda ukamwambia namna ambavyo ni shabiki wake?
Sijawahi kukutana naye. Yeah.
Lakini ukikutana naye nadhani atalijua hilo kupitia pia interview yetu.
Yeah, I think so.
Na namna ambavyo pia tulikuwa tukifika labda katika miradi ya elimu hasa na sehemu ambapo kuna idadi kubwa ya mabinti wadogo ama vijana wadogo pia, kuna namna ambavyo ulikuwa kivutio kwao. Nadhani pia kutokana na namna ambavyo mwili wako ni mdogo, umri pia ni mdogo, wanafunzi wengi walikuwa wakikukimbilia na namna ambavyo pia na wewe mwenyewe ulikuwa ukiwa cooperate nao. Hili kwako lilikuwaje na unadhani nini hasa zaidi ambacho kimewafanya wanafunzi na watoto wa kike wakawa wanakupenda na ukawa kivutio zaidi kwao?
Nilikuwa nafurahi sana kuwaona mabinti wakijitokeza kwa wingi wakinifurahia, na mimi nilikuwa nafurahi sana, lakini pia nilikuwa naamini kwamba walikuwa wanahamasika kupitia mimi mwenye umri mdogo wanaweza kufikia ndoto zao kama ambavyo mimi nilivyoifikia hii ndoto ya kukimbiza mwenge wetu wa uhuru. Lakini pia nilikuwa nafarijika sana kuona kwamba mabinti wadogo au wanafunzi wadogo wakijitokeza kwa sana katika mbio zetu za Mwenge wa Uhuru 2023. Hiyo inaonyesha jinsi gani walivyokuwa wazalendo katika taifa letu. Nilikuwa nawaambia sana, nilikuwa tunaimba, mimi nilikuwa napenda sana kuimba. Kwa hiyo walikuwa tunaimba pamoja, na lakini siachi kuwasisitiza kwamba hakuna kinachoshindikana. Waendeleze juhudi, wasome kwa bidii, hakuna kinachoshindikana, ipo siku ndoto zao zitatimia.
Kukimbiza mwenge katika mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani si kazi ndogo wala si kazi rahisi. Ni takribani miezi kadhaa ambayo vijana hawa wametumia kukimbiza mwenge, kukagua miradi, kuweka jiwe la msingi, lakini pia na kutoa ujumbe wa mbio za mwenge katika maeneo kadha wa kadha. Tumezungumza na Zainab Mbetu ambaye ameweza kutusimulia safari yake ilivyokuwa tangu anaomba nafasi hii mpaka amemaliza mbio hizi za mwenge, na sasa tumepata nafasi ya kuzungumza naye na kushare nasi yale ambayo yalikuwa ameyapitia katika kipindi hiki na yapi pia ambayo ameyajifunza. Zainab, tunakushukuru sana na tunakutakia majukumu yako mengine mema.
Asante sana.
Tunakushukuru pia kwa nafasi ambayo umetupa ya kushare nasi kile ambacho umekipitia.